Moja kati ya ishu ambayo ina pop sana mjini kwa sasa ni kuhusiana na tuzo za Tanzania Music Award 2022 ambayo imefanyika katika ukumbi wa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Wasanii mbalimbali wamehudhuria katika ugawaji wa tuzo hiyo, na ungana nami moja kwa moja napokuelekea kukuletea habari hizi motomoto kabisa kuhusiana na ugawaji wa tuzo za wanamuziki Tanzania. Subscribe na kisha bonyeza alama ya kengele ndio kwanza kwa unapata habari za michezo na burudani pamoja na siasa popote pale ulipo Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania. Moja kati ya issue ambayo inaendelea katika ukumbi wa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere ni utoaji au hafla ya ugawaji wa tuzo za Tanzania Music Award 2022. Na mwanamuziki Diamond Platnumz aliyekuwa mmoja ya viongozi wa Clouds Media ambaye ni mdau wa muziki marehemu Ruge Mutahaba, kwa pamoja wamekabidhiwa tuzo ya heshima kwa juhudi zao katika kukuza muziki wa Bongo Flava kimataifa katika hafla ya ugawaji wa tuzo za Tanzania Music Award 2022. Lakini pia Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan ni miongoni mwa waliopata tuzo ya heshima usiku huu kwa kuwatengea wasanii fedha zaidi ya bilioni 1.5, huku serikali ikiwa ni mchango wa moja kwa moja kwenye tuzo hizo zinazotoka usiku huu ambazo zimetolewa. Na moja kwa moja naenda kukusomea vipengele ambavyo wasanii ambao wameweza kupata tuzo. Kuna Rapcha amepata msanii bora chipukizi wa hip hop 2022. Rapcha amepata msanii bora, lakini pia namuona Nandy amepata tuzo ya mwanamke msanii bora wa kike Tanzania wa mwaka Nandy. Lakini pia tumemwona Alikiba amechukua tuzo ya album bora ambayo ni Only One King, lakini pia akachukua nyimbo bora ya utu. Alikiba huyu huyu amechukua tuzo hapa kwa siku ya leo katika ukumbi wa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Tumemwona Sho Madjozi amechukua tuzo ya msanii bora Afrika Kusini. Sho Madjozi tuzo bora ya msanii kutoka Afrika Kusini. Davido amechukua tuzo ya msanii bora Afrika ya Magharibi wa mwaka, msanii bora wa mwaka Davido Afrika ya Magharibi. Harmonize amechukua tuzo ya msanii best performer stejini. Harmonize tuzo hiyo amechukua, lakini pia akachukua tuzo ya best collab of the year Harmonize. Lakini pia Alikiba alichukua tuzo hiyo, nimekwambia tuzo ya album akiwemo Sho Madjozi msanii bora wa kike Afrika Kusini, Alikiba msanii bora wa kiume Afrika Mashariki amechukua tena tuzo hiyo hiyo. Alikiba msanii bora wa kiume wa mwaka, Nandy msanii bora wa kike lakini pia Sarafina best female performer of the year. Sarafina amechukua best female performer of the year. Album bora ya mwaka Alikiba. Harmonize best male performer. Hao hizo ndizo vipengele, lakini pia kuna Young Lunya amechukua kipengele katika kipengele cha hip hop, msanii bora wa kiume katika upande wa hip hop. Ukizungumzia tena kuna Baddest ambaye amechukua Baddest amechukua msanii bora wa reggae dance, lakini pia wimbo bora wa reggae dance ambao unaota, wimbo bora wa kwa upande wa mwanaume. Lakini katika upande wa Singeli Sholo Mwamba amechukua tuzo tatu, tuzo ya wimbo bora wa asili, lakini pia akachukua msanii bora wa Singeli na akachukua msanii bora wa nyimbo za.